Na mwisho wake. Kama uliokoka, ujua kwamba mwisho wa wokovu uko na mwisho wake kutakuwa thawabu. Kila kazi utaifanya, mwisho ya kazi lazima upate malipo ya hiyo kazi. Dunia ina mwisho, mbingu ina mwisho, mambo yote unafanya ina mwisho. Ikiwa leo kumfanya biashara mkubwa, ujua kusema ina mwisho. Ikiwa ulioko uko kwa ofisi fulani, ujua kusema hiyo ofisi ina mwisho. Ikiwa uko kazi fulani, ujua kusema hiyo kazi ina mwisho. Yaani kila kitu unaweza kuanzisha, ujua kusema kila kitu kina mwisho wake. Le problème haiko kwanza, shida haiko kwanza, lakini shida ni mwisho wako utakuwa aje.
Mwimbaji anasema, unifundishe kujua siku zangu za mwisho itakuwaje.
Na mwisho wa jambo, hapo ndipo Mungu alifunga na kaeka siri. Unaweza kuwa, nilete mfano ya lawyer wa UNHCR, lakini wakati uko ndani ya ofisi unakuta watu ambayo unatumika nao. Kwa hiyo wakati uko unaweza kuona kama niko juu ya kila kitu, lakini nikuambia kitu moja ya kwamba pamoja na kuwa juu, hiyo ofisi uko nayo, hiyo biashara uko nayo,
Kuna wenye walianzishaka mapema kabla yako, kuna wenye walikuwa ndani kabla yako, lakini walifika mwisho.
Swali ni kujiuliza, mwisho wangu itakuwa aje? Wakati Mungu anakuinua, ujue ya kusema anakuinua kwa lengo fulani. Anakuinua kwa sababu ya watu ambaye wako kando wanakuzunguka. Bila wale watu
haungeinuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Wakati unadharau wale watu, mwisho wako utafika. Siku mwisho itafika, itakuwaje? Ndio maana Mungu alituwania kumwisho. Mwanadamu anaweza kurukaruka sana,
lakini inapogonga mwamba mwisho pa mwili haina tena nguvu, mwili haina tena mali ya kwenda, unabakia mtumambao ine kamoja au kamoja au kamoja mbele kamoja hivi kapata hivi. Mungu atusaidie tujue tunapo plani maisha, tunapo plani chochote tuko nafanya katika maisha, uplani mwisho wako. Na ingewezekana hata ungebeba karatasi uandike, mwaka inaanza kuisha, unasema mbo hii mwaka njoo mwisho yangu,
hii mwaka njoo mwisho yangu.
Sasa hapa nataka kufa. Unasikia hiyo kitu? Nataka kufa hapo. Nitaenda wapi? Tacha vitu hai.
Kwa sababu hata useme sitakufa nitaishi.
Alivyosema Daudi. Daudi mwenye alisema alikufa. Haleluya.
Na wewe ukatae, uruke, upige mashiti,
ujue ya kusema una mwisho tu. So ya muhimu haiko kuogopa kufa. Ya muhimu ni kuplani kufa kwangu kutakuwaje, tamalizaje.
Kwa sababu ukiogopa kufa, ya kesho yajua Mungu. Inawezekana na kuhubiria hapa na nitoke nikufe. Inawezekana. Haleluya. Unajua kale ka kitu kufa kanakuwa kazito sana. Ukimwambia tu mtu utakufa, atakukemea kabisa.
Shindwa kabisa. Ndio ashindwe asishindwe utakufa. Yesu akaanzisha safari. Maisha ambayo tunapitia ni maisha ya mapambano.
Naanza hapo.
Maisha ambayo tuko nayo ya Ukristo, ujua kusema ni maisha ya mapambano makubwa sana. Siku uliokoka kuwa Yesu Kristo ni Bwana, ni hiyo siku nitangaza vita katika ulimwengu wa roho. So maisha yako uko naishi kila itwayo leo ni maisha ambayo ina mapambano makubwa sana. Ni maisha ya vita. Ndio maana ukikuwa Mkristo hata ukiwa maskini utapitia vita tu.
Ukatae, usikatae,
Challenge utapitia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unapitia hiyo vita, lakini ujua kusema hiyo vita inafanya nini? Ina mwisho. Hiyo shida ina mwisho.
Hiyo tatizo ina mwisho. Lakini hakuna mwisho bila mapambano. Juu Yesu afike mkusema imekwisha, alipitia vita vikali sana. Njoo afike kusema imekwisha. Hautapata thawabu kama hujapambana. Hautapata thawabu kama kuna mtu wa kukata tamaa.
Wakristo wengi tunakuwa waregevu sana. Waregevu sana. Jana nilikuwa naambia mwinjilisti mmoja, kwa namwambia unajua maisha ya Kristo haiko kusema tupige magoti uombe, unajifungia mnyumba kwanza asubuhi mpaka jioni, mambo yangu yanafunguliwa, ati utakuta mlango unafunguliwa. Bongo. Bwana Yesu asifiwe.
Unapoomba unafanya hatua, na hatua ile ulifanya lazima ukutane na kizuizi, na hiyo kizuizi lazima uishinde ili upate thawabu. Lakini ukibaki kwenye magoti bila kufanya jambo, hakuna kitu kitafanikiwa.
Nikamwambia hivi, hautaniambia kusema naomba Mungu anipe mwanamke mzuri, na wewe ni mwinjilisti, ukikuwa na wasichana unataka kuoa, unasema huyu msichana nampenda nimuoe, unaanza kuongea lugha risha darabosheke, unajua Mungu atakupendaje? Bwana Yesu asifiwe. Rene,
Lazima upige verbe, ufike pale umwambie 1 2 3. Hiyo 1 2 3 Mungu anaingia ndani.
Bwana Yesu asifiwe. Ni vigumu. Ni hivyo.
Mapambano tuliyo nayo ni mapambano makubwa sana. Na hii mapambano shetani anaachilia mapambano kwetu ili atuzuie tusifikie lengo la Mungu katika maisha yetu. Destiny yako ama maisha yako ya usoni huwa inapiganishwa na shetani ili usifikie yale maisha. Mungu alijua kwamba hii maisha ya kiroho ni maisha ya mapambano. Ndio maana kutoka yeye alijiita anasema mimi ni mtu
wa vita. Mungu wa vita.
Mungu mwenyewe ni Mungu wa vita, ni mpambanaji. Wakati yeye ni mpambanaji, yatupasa sisi nasi tuwe wapambanaji kama yeye. Kwa sababu alisema Yeye na sisi tutakuwa kitu hiki kimoja.
Tuko pamoja kweli? Bwana Yesu asifiwe. Unifate mzuri, unipate mahali niko naelekea.
Usiku kama vile mchana, shetani huwa yeye anazunguka, halali, asinzii, iwe desert eko pale, iwe saa ngapi eko pale. Lengo lake kuna mission moja tu, kukuzuia wewe usiingie katika destiny yako. Lengo lake ni moja tu, kuzuia mambo yako usisonge mbele. Yeye anakesha juu ya maisha yako, yeye anapigana juu ya maisha yako. Ya kupasa na wewe usimame, kwa sababu baba yako ni shujaa. Upigane. Wakati unapigana, hapo ndio kunakuwa neno, sio wewe unakombana,
lakini Mungu ndiye anapigana kwa nafasi yako.
Lakini bila kufanya hatua, Mungu atapigana.
Mungu ni roho. Hautaona Mungu na mkono. Bwana Yesu asifiwe. Hautaona Mungu na macho. Na ukimwona na macho ni maono. Halo,
ukiona mkono wa Mungu hapa inashuka utakimbia. Tutakimbia sisi wote hapa kanisani wote. Unaona tu kimkono kinashuka hapa ni mimi Mungu.
Basi tufike mlango, watu watakuwa washatoboa matundu kukoti. Wanasema uchawi.
So tunamwona Mungu kupitia mtu ambaye uko naye. Unamwona shetani kupitia mtu ambaye uko naye. Yaani inamaanisha unaishi na Mungu na unaishi na kishetani.
Kwa sababu ule atakupiganisha sio shetani, ati atavaa mapembe jinsi tunamchoraka anashuka. Kishetani kina mapembe. Shetani atakuwa chavala perfume, anajipiga perfume nzuri sana. Ila akuzuie kufikia kwa destiny yako.
Maandiko yanasema hivi, shetani huwa anatuzunguka kama
simba mwenye kuwa na njaa.
Eko natafuta wapi ambaye ataingia tu. Lakini maandiko yangu yananiambia hivi, kila mara yote Mungu alikuwa anaingiza Israeli wajenge ukuta.
Narudia hapo, nilisema jana kidogo.
Nehemia alipokuwa uhamishoni,
ukisoma Nehemia 1:3-4 hapo kishuka,
alikuwa uhamishoni. Katika uhamishoni Nehemia akapata habari. Akapata habari ya kwamba kuta ya Yerusalemu inavunjwa na watu wako wako katika ziki. Nehemia akaanza kuhuzunika. Nehemia akaanza kuomboleza. Kwa sababu gani? Kuta ndio inazuia mambo yote, ndio inaweka security. Kuta inapovunjika mambo yote yanakuwa expose.
Mambo yote yanakuwa wazi. Sasa ilibidi Nehemia aomboleze. Ilibidi Nehemia ashuke kwa magoti. Ilibidi Nehemia aanguke.
Anza kumulilia Mungu, Baba, jenga tena hii kuta.
Yerusalemu ni moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yerusalemu ni moyo wako. Wakati Mungu alituma manabii, manabii walikuwa wanapitia vita vikali sana. Wakati Mungu akatuma mitume, mitume wakapitia vita vikubwa sana.
Kwa sababu gani? Lengo lilikuwa ni moja. Mungu hakukuwa anakaa ndani ya watu. Alikuwa anakuja anaenda. Wakati alikuwa anakuja anaenda, wakati anatoka watu walikuwa wanalemewa. Mitume walikuwa wanalemewa, walikuwa wanashindwa. Ataendelea anaendelea, anafika mahali anashindwa. Vita vikawa vikali sana. Mungu akasema hapana, ilibidi nifanye jambo mimi sasa nene nikae ndani ya huyu mtu. Why?
Wakati atakuwa anapigana, haiko yeye atakuwa anapigana, ni mimi nitakuwa napigana. Wakati mimi nitakuwa napigana ndani yake, kila mara huyu mtu atakuwa mshindi.
Akafanya mpango ya kuacha mbingu kuja kuzaliwa kama mwanadamu. Wakati Yesu alipokuja akapitia mapambano makubwa sana, alipitia shida kubwa sana, akapanda msalabani. Alipopanda msalabani alikuwa anamaliza vita yote hapo Getsemani, na hiyo yote walipitia hapo msalabani ilikuwa ni kumalizia. Alipofika hapo aliwaangalia na kuwatazama watu, anasema yote imekwisha.
Wakati alifufuka akaenda akasema, sasa nimeona mapambano ambayo mnayopitia, nimeona shida ambayo mko nayo, sasa mimi sitaenda tena nikae mbinguni. Mimi naenda lakini tarudi, na nikirudi sitakuja tena niondoke, lakini tarudi nifanye makao. Na Yesu aliporudi, alirudi wapi? Alirudi ndani ya moyo wa mwanadamu.
Haleluya! Yerusalemu kwako ni moyo wako ambaye inamhifadhi mfalme wa wafalme. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini sheria ni hiyo hiyo. Kama je, Yerusalemu ni moyo wako, moyo wako inapaswa kuwa na ukuta. Methali ile
Nafikiria ni 4:23.
inasema hivi, linda moyo wako kuliko vyovyote uvilindavyo. Why? Paske moyo wako, ndani ya moyo wako muna Mungu mzima ambaye eko ndani.
Sasa sikia, wakati Mungu eko ndani ya moyo, ndani ya moyo muna baraka, muna pesa, muna mafanikio, muna chochote, muna chochote, muna chochote, ni kila chochote kiko ndani ya moyo wako. Lakini shida ni moyo wako ilindwe, wekee ukuta.
Na ni ukuta gani ambaye unapaswa kuwekea moyo wako? Kwa sababu wakati shetani anazunguka pembeni yako kama simba mwenye kuwa na njaa, lengo ni moja tu, azofishe hiyo ukuta, ukuta yanguke, yaingie ndani, apore vitu ya zamani vilivyo ndani.
Yesu ana, shetani hana lazima na urembo yako, hana lazima na chochote. Yeye anataka pole kilicho ndani yako. Halo, jioni tagusia shetani anatufuataka aje? Tagusia jioni, tuko na ibada hapa.
Shetani yuko na kulinda abomoe, atabomoa hii kuta na nini? Na hii kuta itazofika na nini? Shetani anainua maroho, hii maroho chafu ambayo inaanza kuzunguka,
Tamaa, uasherati, ulevi, chuki, masengenyo. Bwana Yesu asifiwe. Hii aina zote za dhambi zinatuzunguka, ziko na gonga kwenye moyo wako ili izofishe moyo wako, moyo wako isofike,
ukuta ifanye nini? Yanguke, apate nafasi ya kuingia. Why? Wakati Roho Mtakatifu yuko mzizi, shetani atapata nafasi. Inabidi kwanza afanye mbinu ya kuondoa roho porque ingie achukue.
Na anaingiaka, nikwambie kitu moja, shetani anaingiaka msekondi, anakuacha wazi. Bwana Yesu asifiwe. Usifikirie shetani atakuwa tu mwaka
Sekundi. Yaani ukifungua tu mlango
sekundi moja anakuacha wazi.
Azima roho zinakuzunguka, ni kwako kusimama, lakini abudiwe Mungu wa milele, Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka, Yakobo. Alisema ya kwamba Unaweza yote katika mimi niwatiaye nguvu.
Ashukuriwe Mungu. Yaani Mungu alitupenda upendo ambaye iko zaidi ya upendo.
Upendo ambao iko zaidi ya kawaida.
Ndio maana unasikia shetani ana complain mbele za Mungu. Alikuja duniani anatembea anatembea anampata Ayubu. Anasema ya nimepata dili. Alimzunguka Ayubu, anamzunguka Ayubu, anamzunguka Ayubu, anamzunguka Ayubu. Ayubu alikuta yake imekaza. Anarudia kwa Mungu anasema, bongo, unamlinda huyo jamaa, nilishinda kumaccess kwa sababu namwekea ziwa ya ulinzi.
Wakati wote mtu anapotembea katika maisha matakatifu, huyo mtu eko na imarisha kuta zake ndani ya moyo wake. Ingawaje shetani atajaribu, lakini kwa sababu kuna kuta ambayo iko imara, haiwezi kaanguka. Maandiko yanasema kwamba Israeli wakafanya dhambi. Walipofanya dhambi, Bwana akawacha mikono ya maadui. Alipoacha mikono ya maadui, adui wakakuja, wakabomoa kuta, wakavunja milango, wakaingia ndani.
Walipoingia ndani, walipeleka watoto wao. Mtoto wako ni nani? Unajua mtoto wako? Haleluya. Le Saint-Esprit que nous avons. Haleluya. Wakati wote unapofanya dhambi, Saint-Esprit anazimika. Maandiko yanatuambia Wathesalonike wa kwanza 5 kishuka kule chini nasema msimuzimishe Roho Mtakatifu. Yeye ni mlinzi mzuri sana. Yeye ana provide, ni provider.
Saint-Esprit ni kila kitu. Wakati shetani aliingia akapora kila kitu chote, Wanehemia wanajikuta utumwani kwa ajili ya dhambi.
Sikia, leo nataka nikwambie hivi, sitakuwa mrefu sana juu ya ibada ya jioni. Kuna mwana wa Daudi amekwisha kutabiriwa. Mwana wa Daudi amekwisha kutabiriwa, mshauri wa ajabu. Soma kwanza hiyo Isaya 9 inasema nini? Anza 6 hapo inasema nini? Isaya 9, nafikiria ni 9. Harakisha kidogo.
9 9
9. Anza 6 Tony.
9 6.
Inasema nini?
Kwa maana kwa ajili yetu, kwa ajili yetu mtoto, sikia, si kwa ajili yao, si kwa ajili ya mapepo, si kwa ajili ya dunia, si kwa ajili ya wanaokuchukia, kwa ajili yetu.
Sema kwa ajili yangu.
Kwa ajili yangu.
Aha, anafanya nini?
Tumepewa mtoto mwanaume.
Yesu wangu ni mwanaume. Ingawaje alikuja kama simba duke, lakini Yesu wangu ni mwanaume.
Tumepewa mtoto mwanaume
Na uwezo wa kifalme utakaa begani mwake,
na uwezo wa kifalme utakaa begani mwake,
naye ataitwa jina lake
naye ataitwa kwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mwenye Nguvu,
Mshauri wa Mwenye Nguvu, Baba wa milele, Mpe wa amani.
Baba wa milele, Mpe wa amani. Hautawazia kambali.
Ndio unasikia fanya hivi. Maandiko anasema Eliya akasimama akawasikia
upepo mkubwa sana.
Mungu hakukuwa ndani ya upepo. Mungu hakuwake mchoto joto. Na mara nyingi kitu inatuangusha wakati unaweka kitu kumoyo, unataka uombe
Mungu, nataka yaani uko mwiyo pupa
hapa vile Mungu aongeaki, na akiongea utasikia ni mawazo yako tu. Mawazo yako inakwambia ndani ndani, fanya tu hivi, niko pamoja na wewe. Haiko Mungu huyo, ni haraka haraka zako. Haleluya.
Mungu apendake mtu wa kumpressurize.
Yeye ana mshauri. Nataka hivi Mungu akuache mimi, nataka leo leo leo.
Umsii. Tumsii Mungu. Twenda hata kwa baba kawaida. Ufike kwa babako tu wa kimwili.
Nataka simu leo leo baba. Sahi sahi.
Babako atakujibu nini? Kwanza huko mkosa adabu. Unakuja nataka pesa tunaikaka hivi. Sasa kama ni baba wa kimwili, unaenda unamwenda na upole. Mungu naenda kwa mkale ka sauti ka upole. Papa, nilikuwa nafikiria 2 mois before, 3 mois before. Nilikuwa nafikiria nifanye hivi. Hapana, leo usha plan huko kote, kesho utafungua biashara Ethiopia. Usha plan huko kote,
kesho utafungua.
Simu. Leo njoo nakuwa papa.
Mungu,
nilikuwa nafikiria sijui Mungu atanielekeza aje.
Atakuelekeza na usha kununua mabiashara. Atakuelekeza na usha tafuta mali ya kwingine. Atakuelekeza aje?
Jina la Bwana libarikiwe.
Umpatie Mungu nafasi. Utaona kisa ataongoza maisha yako. Somo yetu ni yote imekwisha. Ndio shetani akaingia, akapora vitu vya zamani. Ukuta yako ilizofika.
Kitambo ulikuwa mhudumu, leo kwaje? Uliza jirani yako. Ulikuwa mhubiri mzuri sana, leo kwaje? Ulikuwa mwimbaji sana, leo kwaje? Ulitoka nyumbani uko Asha, leo kwaje?
Ulikuwa mtoaji mzuri sana. Mwito yako ama huduma yako ilikuwa tu kutoa.
Leo kwaje? Ingia ndani yako, leo kwaje? Kitambo hukuwa unakunywa pombe, leo nini nakupata? Ulichukua maamuzi ukacha, leo ukwaje? Kwa nini unaacha huduma yako, unamwachia nani?
Kwa nini hiyo hamu ya hiyo huduma inatoka na wewe? Ulikuwa kama hujafika mapema kanisa, haujasikia raha, lakini leo bora ulale.
Ufika hata saa 7, unasema wengine walifika banani. Ndani ya moyo wako imeingiliwa. Moyo wako imeingiliwa na already ni ukuta imesha kuvunjika. Tabia uko nayo unaitoa wapi? Lakini kuna mwisho wa kila kitu, ni maamuzi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Chukua maamuzi ya kumrudia Mungu, umwambie leo imeisha. Ulevi kwangu leo imeisha. Usutwa kwangu leo imeisha. Kama unaona rafiki njoo ananikoseshaka saa yote, naanza kuingia ingia mkuongea ongea, achana na ule rafiki. Kama hujachana na Lutu, Mungu atakupatia utawala. Kama hujachana na Lutu, hautaona baraka za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Kuna warafiki wa kuachana na wao. Kuna watu wa kuachana na wao ili ujenge uhusiano wako na Mungu mzuri. Kuna watu wa kuchukua maamuzi usema hapana, leo ninaamua kuachana na wewe. Kama hujachukua maamuzi, eza wachane na Mungu,
waambatane na rafiki yako. Lakini acha nikwambie, ukiambatana na rafiki kila siku rafiki anakuwa na disappoint. Kila siku tu utabakia na machozi, utaongea neno nasema ningelijua. Kama nikwambia kitu moja kwamba hapa tuko hakuna rafiki wa mzuri. Na kuchallenge kidogo. Rafiki ni wakati anakuona Kuna kafaida kwako. Wakati anaona naona inuliwa, wakati unaona uko na kakitu kakufanya
kwa maisha yake, njoo anajisogeza sogeza. Kama una kitu, fanya mwezi, miezi mbili hauna kitu,
na simu kukupigia hautaiona, hautasikia hata ya bongo trrr. Barafiki wote, kila mtu anaingia mjaki, atoke tu mtu mwasha nijibu hivi. Unajua tukiwa pale Mungu wakati eko ngavu, unajua tukiwa pale wakati Mungu anakuinua lazima ujeke mlevel ya hiyo kuinuliwa. Kuna marafiki ba muyo muyo niveau unafikia, muyo level unafikia. Nikamuuliza unamaanisha nini? Yaani inamaanisha si ambaye hatujainuliwa
hatuna nafasi ya kuwa marafiki yako.
Huyo ndio mtu. Lakini acha nikwambie,
bora kuambatana na Mungu pamoja na una kitu, yeye anachukulia naka, yeye anapigana naka, yeye hata unakosa ata provide. Lakini ukikuwa na rafiki atakuteta kesho, atakwambia kama uko hivi juu yangu, kama unaendeleza juu yangu, kama unafaulu juu yangu.
Nature ya mtu. Mjomba akikusomesha shule leo, uinuliwe kesho, usimtumie pesa, atakwambia leo unajifanya si unakuwa mtu juu yangu. Lakini niulize hapa swali, nani Yesu ashakwambiaka leo kama unakuwa tajiri ni juu yangu?
Kimya.
Rafiki mwema, ambatana na Yesu,
sema yote imekwisha, imekwisha. Achana na hiyo, inasofisha ukuta yako, inaturudisha nyuma. Kuna level ulikuwa uko ndani, lakini shetani alikudanganya ili atevie mission ulio nayo.
Kama leo uko unaombea wafu wanafufuka, kama leo uko unaombea wagonjwa mkono pale pale anapata uzima. Kulikuwa kuna bakia space kidogo ufikie hiyo level, lakini shetani anajitokeza papo, anakudanganya. Maybe unafurahi hata unasema ni kweli, lakini anakuiba kitu cha thamani sana. Nini imeibiwa ndani yako? Nimemalizia hapo, lakini ujichunguze, nini na imeibiwa ndani yako?
Na kama ulikuwa unaacha huduma
nyumbani, ulikuwa unafanya huduma, simama tukuombee, uanze tena huduma upya.
Kama ulikuwa unarudi nyuma, simama useme leo na haya maisha imekwisha, na achana nayo.
Ona kama na kudanganya, Mungu atakubarikia. Unajua kuna watu wengine upambane mu maisha ya mwili, upande ushuke, hautabarikiwaka. Inabidi tu kuwe mu presence ya Mungu, mkazi ya Mungu, njoo ubarikiwe. Na ukiachana na kazi ya Mungu
mwezi mmoja tu
yako imekwisha. Tumilango tote tunaanza funga funga. Huduma gani ulikuwa unafanya nyumbani na unaacha? Si ulikuwa mwombaji wewe? Mbona unafika hapo naacha? Je, Mungu amebadilika? Si ulikuwa mtoaji, si kusema upate pesa. Mbona roho ngumu inaingia? Ulikuwa unafanya, unaingia kanisani, unakoropa, unafyagia mzuri, unapanga biti.
Kazi yako Mungu alikuitia.
Leo mbona unaiacha? Fanya hatua, tuombe Mungu. Chukua maamuzi ya kusema imekwisha. Wakati unaposikia neno langu, usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Njoo kwa Yesu Mwokozi unayeteswa